Yani ni nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana. Tukaingia ndani, kuna baadhi ya picha amezibandika bandika kwenye ukuta kibao, yani za wasanii wakubwa wengine, yani ni wasanii wakubwa sana. Kama kuna msanii mmoja akanihadisia, akaniambia huyu kwa sasa hivi analala na mzazi wake, ndio brand yake, yani akilala na mzazi wake ndio mafanikio yake. Akanionyesha ni msanii mkubwa, naweza kukutajia, anaitwa
Na ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Okay, mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kama ulikuwa umetazama interview ile ya mara kwanza part 1, hii ni part 2 ambayo kijana wetu hapa Mfano alizungumza mambo mengi kuhusiana na maisha yake kutoka Tanga mpaka hapa Dar es Salaam, na watu wengi hawajaamini kile tukio au ile historia ambayo ametuambia, lakini leo anakuja kutumalizia ile historia na kutuambia vitu vyote ni clear clear, ambayo tutakuja kwenye hii hard movement. Hii ni hard movement na mimi ni Aled, nyuma kamera ni Regan Mrisho. Hii ni Foxe TV, na wewe ambao hujajiunga na familia hii ya Foxe TV, basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Foxe TV. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Natoka wiki hile.
Nzuri bro.
Hujasumbuliwa tena?
Amna, nashukuru Mungu sasa hivi.
Hujapata usumbufu wote kutokana labda unatoa siri fulani hivi?
Kusema kweli sijapata usumbufu kwa sababu nipo na mtu ananisaidia sana. Niko na chef fulani ananisaidia sana.
Okay, na tutapiga story na huyo shehe ambaye anakusaidia.
Utapiga naye story, naweza nikaja naye, hana shida.
Okay, mfano tuliishia pale part 2, part 1, ukizungumzia mpo kwenye gari. Ehe, na huyo mwenzio ilikuwaje hiyo situation? Unaweza ukatuambia vitu vyote.
Pale nilipokuwa kwenye gari na brother yule aliniambia mimi ni Freemason. Na akaniambia mimi ndio nilosababisha kila kitu katika maisha yako. Yaani alinikwaza sana na nikakaa nikawa nafikiria. Akaniambia leo nitakuonyesha vitu vingi na wala usiogope. Wakati huo akanionyesha lile jiwe. Akaniambia wewe una kila sababu ya kuja hapa Dar es Salaam. Mimi ndio nilofanya kila kitu cha wewe mpaka kufika hapa. Kusema kweli nilikuwa bado simuelewi na sielewi anamaanisha nini. Lakini nikachukuliwa pale, akaondoka kwenye gari pale, tukafika sehemu kuna, yani ni nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana. Tukaingia ndani, kuna baadhi ya picha amezibandika bandika kwenye ukuta kibao, yani za wasanii wakubwa wengine, yani ni wasanii wakubwa sana. Kama kuna msanii mmoja akanihadisia, akaniambia huyu kwa sasa hivi analala na mzazi wake, ndio brand yake, yani akilala na mzazi wake ndio mafanikio yake. Akanionyesha ni msanii mkubwa, naweza kukutajia, anaitwa
Na ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Au usitaje kwanza kwa ajili ya kuna nini.
akanionyesha ni msanii mkubwa kwa kweli, na akanionyesha wasanii wengine wengi tu wamejiunga kwenye chama, na akaniambia unaonaje wewe ukajiunga kwa sababu unapenda sana, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuigiza igiza hivi. Yaani nikikaa na igiza igiza, kaniambia unapenda sana kuigiza. Sikujua yeye amenionaje au amenipata kwa nini. Akaniambia kuna namba uaga si tunazitumia.
Kwa hiyo kuna kipaji unacho.
Kaona kuna kipaji ninacho. Kuna namba anasema uaga wanazitumia. Kweli ile namba alonitajia katikati ni mbili mbili ziko nyingi, lakini namba za mwishoni kidogo nimezisahau. Ile namba alonitajia ni ikikupigia simu. Kweli ilipiga simu kwa mama siku moja, nikapokea simu, mama alikuwa ametoka, nikapokea simu nikaambia halo, halo, lakini ile namba haikuongea chochote kabla hajafariki.
Mama kabla hajafariki hapa.
Sasa kumbe ile namba ndio nani yao, target yao ya kuwachukua watu kwenye chama chao. Kwa hiyo ile namba ikikupigia tu ukipokea hivi ni tayari wewe moja kwa moja unapata matukio yao na wanakuunga kwenye chama chao. Amesema wametumia watu wengi sana kuwaunga kupitia iko, lakini bado nilikuwa na hofu na uoga. Nikamwambia brother, samahani, unaweza ukaniambia, yani unaweza ukaniambia labda manufaa ya hiki chama? Akaniambia yani mimi nakupa wiki moja tu, wewe unakaa ndani tu. Ukikaa ndani hiyo, ndani ya wiki moja tu tayari kila mtu amekufahamu dunia nzima. Amesema yani dunia nzima maelfu na maelfu tayari washakufahamu. Akaniambia kama uamini jaribu sasa. Kusema ukweli moyo wangu wote na nia yangu nikasema mimi naingia kwenye hiki chama. Yani nikakubali, nikamwambia sawa brother, mimi niko tayari.
Sababu ulikuwa kwenye gari zuri unaendeshwa na nyumba uliofikia ni mzuri pia.
Ndio. Akaniambia sawa, lakini kuna kiumbe chao kama cha ajabu, yani ni sanamu, ni kubwa sana, liko mule ndani wanaliabudu. Akanionyesha huyu ndio Mungu wetu. Nikashangaa, nikasema yani una Mungu ndio huyo? Kivipi? Akaniambia yani wewe usiamini kama Mungu yupo, amini Mungu ndio huyo, na kama unabisha muombe chochote hapa, anaweza kukutimizia kwa dakika hii. Kuna Mungu gani anaweza kutimiza hivyo vitu? Kusema ukweli yani akawa sasa ananijengea picha tofauti kichwani mwangu, yani nikawa naamini moja kwa moja ni Mungu, ni Mungu yule ndio ambaye yupo, yani akilini mwangu. Basi akaja akachukua kisu akanipa, akaniambia jikate kidogo alafu nyunyizia kwenye hiki kifaa. Kulikuwa kama kuna bakuli fulani. Nikajikata hivi kidogo, nikanyunyizia pale. Kunyunyizia pale, akaniambia wewe tayari upo kwenye chama na hamna mtu yoyote atakaye kufuatilia kuanzia sasa, na nakuhakikishia unaenda kuwa tajiri mkubwa. Akaniambia toka nje, ukishatoka nje tembea moja kwa moja bila kuangalia sehemu yoyote ile. Utajikuta unavyotembea hapo hapo tayari unaingia kwenye nyumba, na hiyo nyumba tutakupa maelekezo yote ukishafika humo. Yani bado alikuwa ananishangaza na ananiambia anisindikizi, yani nitoke mwenyewe. Nikamwambia bro, mimi siwezi kukumbuka kwa kweli. Akaniambia hapana, wewe nenda mwenyewe, ukienda utajua kila kitu. Nikamwambia sawa. Nikatoka huku nikiwa na hofu na mashaka, natoka getini. Sasa nilichokosea nilitaka nimeambiwa nikitoka tu moja kwa moja na nisiangalie kokote. Nilichokosea natoka getini nikaangalia upande wangu wa kushoto. Kuangalia upande wa kushoto nikamwona shehe fulani amevaa nguo za kiostazi huku akinitazama. Basi mimi nilivyomuona moja kwa moja nikamkimbilia. Yaani nikajikuta kama akili tu imechanganyikiwa hivyo, nikamkimbilia, nikamwambia shehe, samani, mimi naitwa Mfano. Mfano ndo nini? Nikamwambia mimi naitwa Mfano, ndo jina langu kabisa. Akaniambia wewe vipi kwani? Mbona kama una wasiwasi, yani haueleweki? Nikamwambia bro, mimi nina matatizo. Hapa nimetoka kwenye chama cha Freemason. Yule shehe kwa kweli alipata wakati mgumu. Kwanza alikuwa anielewi. Ananiambia unamaanisha nini? Mbona wewe haueleweki au ni mwizi? Nikamwambia hapana bro, mimi nimeingia kwenye chama cha Freemason na kama unabisha, nikamuonyesha kidole changu nilichojikata.
Wakati huo bado
Wakati huo akaangalia akasema hebu kaa chini unielezee vizuri. Nikakaa naye chini kabisa, yani akakaa chini kwenye mchanga na mimi nikakaa chini, nikaanza kumuelezea, nikamuelezea mwanzo mwisho mpaka pale nilipofika. Nilipofika pale yule bro akasema yani usingekutana na mimi ungepatwa na shida nzito sana. Na asikwambie mtu, Mungu ni mmoja tu. Yani Mungu atabaki kuwa Mungu na binadamu atabaki kuwa binadamu. Hauwezi binadamu kafanana na Mungu. Nikamwambia shehe kweli? Akaniambia kabisa. Umeona? Yeye kidogo alikuwa na elimu ya kidunia, wanasema yani ameshika dini sana. Akaniambia bwana,
Au kumhadisia labda matatizo labda ya mama alivyofariki, kuna watu wakatokea labda wakatumia mwili wa mama marehemu.
Kusema kweli hayo kwanza sikumwambia. Nilimwambia tu pale mpaka nilivyofika, nilivyoshuka kwenye gari nikamwambia tu hayo. Na akaniambia sawa. Nilivyoondoka naye pale nikaenda naye kama kwenye kigrocery hivi fulani. Akaniambia nisubiri hapa dakika chache nakuja. Aliondoka. Kuondoka baadaye akarudi. Kurudi akanichukua, alikuwa ameshika karatasi karatasi amezitia kama sijui, yani ni muundo kama wa ibada fulani za kimungu. Akatia tia kwenye maji akaniambia kunywa, nikanywa. Akaniambia tema mara tatu, nikawa natema huku anaomba dua, ananiombea, sema ananiombea, tukafanya nani, akachoma choma udi huku akiwa ananiombea nini, umeona. Ndio akaniambia bwana, hebu nielezee vitu vingine, kuna vitu unavyo afu unashindwa kunielezea. Nikaambia vitu gani bro? Akaniambia kuna vitu unavyo unashindwa kunielezea. Nikaambia kusema ukweli bro, nikamhadisia sasa yale matatizo ya mama. Nikaona Shehe anacheka sana. Nikamwambia brother, unacheka nini wakati nimekuhadisia story ya mama? Akaniambia mbona mama yako yupo? Yani sikumuelewa. Akasema mamako yupo lakini hana mtu wa kumkomboa, anateseka. Nikamwambia mama mimi nimemzika mwenyewe, yani mama amezikwa mimi naona na nimeshuhudia shehe. Uweze yani ungekuwepo wewe mwenyewe nahisi ungeshuhudia.
Kuna mashehe wengine ndio walikuwa wamemuosha ulisema.
Na watu walimuosha, nimwambia yani nimeshuhudia mwenyewe. Akaniambia mamako yupo. Na kama unabisha mimi usijali. Nitakupa tu dawa utamsaidia. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Yaani wewe ndio labda unisaidie. Umeona? Shehe akakubali, akaniambia basi wewe kuanzia sasa hivi utakaa kwangu mpaka pale matatizo atakapokaa vizuri, tutaenda mimi na wewe mpaka nyumbani kwenu na kumtibu mama yako, na mama yako yupo. Lakini mimi hilo swala silielewi mpaka sasa hivi kwa sababu mama yangu nimemzika mwenyewe. Na mama yangu wakati anazikwa mimi nashuhudia. Yani sio labda kusema labda jambo la nani, yani nimemwona mwenyewe yani. Lakini yani kusema kweli sikumwamini yule shehe. Yani sikuamini hilo swala ananiambia mamangu yupo. Kusema kweli yeye ndo ananitia faraja na amepambana na vitu vingi sana, mimi namshuhudia kwa sababu sometime anakaa kwenye kochi amelala, namsikia anasema mwenyewe yani.
Shehe.
Shehe namsikia anasema mwenyewe. Anasema toka, tokeni, ondokeni, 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 mnafuata nini? Ana navyo. Nikienda nikimwamsha shehe, vipi? Ananiambia hamna kitu. Yani lakini naona kama kuna mateso fulani anayapitia anashindwa kuniambia. Shehe ndo ananitia moyo na mpaka sasa hivi niko na huyo shehe na niko kwake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakutaka kunieleza kwa undani zaidi wala kuninani kuhusu mamangu kama yupo, lakini shehe ni naye mpaka sasa hivi na ndo mimi nakaa kwake.
Ina maana sasa bado hiyo process ya kumtoa mama yako sehemu ambayo yupo bado shehe anaendelea kufuatilia.
Mimi sijajua, lakini shehe ananipromise kwamba mamako yupo, ila mimi katika moyo wangu na imani yangu ni yani siamini kama mama yupo. Yani naamini tu Mungu alifanya, Mungu alipenda. Siamini kabisa kwa sababu brother, mateso nilopitia na wewe yani ingekuwa shahidi. Najua kuna mtu mwingine anaweza akaona masiala kwa sababu unahadisia nini, lakini nina matatizo sana yani.
Wengi wanasema tamaa. Kuna watu wamesema bwana, kuna watu wakasema tunataka muendelezo tujue mwisho wake ilikuwaje huyo kijana. Kuna watu wakasema tamaa sana, vijana mna tamaa sana, hii ni dunia tu, mtakufa mambo mengine. Hii ipoje kwako? Ni tamaa au unatamani kufika malengo fulani kwenye maisha?
Unajua brother, kila kitu kina sababu. Mimi naamini hivyo, kila kitu kina sababu. Yani hata wewe kukutana na wewe pia ni sababu. Umeona? Na Mtu mwingine anaweza akawa asikuelewe, yani wakati mwingine unatamani hata umiliki labda kiasi fulani au uwe na kazi fulani, lakini unakosa. Na binadamu sisi tuna moyo mgumu sana. Yani hata ukienda kwa mwanadamu, samani bwana brother, nilikuwa na shida na 5,000 tu sijala. Sidhani. Yani kusaidia, yani sidhani, ni mmoja mmoja sana. Lakini hilo swala yani ni vijana tunashinda, yani tunakosa vitu fulani yani. Yani tunakosa vitu fulani. Ukiangalia kijana labda umeishia darasa la 7 au na kazi yoyote, ukitafuta kazi ukienda huku sijui ni changamoto au sijui ni nini, unaenda kwenye viwanda watu wanakukataa, wanasema wenye lika lako hawataki, unaenda huku kazi hamna.
Unakuwa unajihisi kama una mikosi.
Yani kuna mikosi fulani kama unayo.
Inasababisha mpaka unaenda kwenye vitu ambavyo sio stahili kwa jamii, yani unaenda vitu ambavyo unaingia mpaka kwenye ushirikina.
Unaingia mpaka kwenye ushirikina, yani ni hivyo. Na ndio maana wengi sana yani unakuta mtu anafanya sanaa, sasa akiambiwa bwana njia ni hii huku, unakuta anaenda hata kama haijui, lakini anaenda kutokana na mazingira aliyepitia. Leo hii kama kuna wasanii wakubwa, mtu hawezi kukuelezea historia yake, lakini anajua mwenyewe vitu alivyovifanya. Bro, hii dunia ina mambo mengi, watu wanatoa makafara.
Umesema kuna wasanii ambao wakakuonyesha, na hawa baadhi ya wasanii ni wakubwa, na baadhi hawa wasanii wanadiriki kufanikiwa kutokana na kutembea na mama yao. Hizo mbinu
Yani kutembea na mama yake, yani kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Jumamosi lazima afanye tendo na mama yake. Na mama yake mwenyewe amelizia, yani yupo. Yani na mama yake mwenyewe yupo amelizia kwa ajili ya utajiri tu.
kwa ajili ya utajiri.
Wamekaa chini, wameongea kwa ajili ya utajiri, basi anafanya hivyo. Sasa unakuta mwingine sio kama ni yeye, lakini huwezi jua kuna vitu gani alivifanya mpaka ikawa hivyo. Yani ndio mimi naamini hivyo tu.
Ulivyofikiria vile na ulivyoona vile, ukaambiwa bwana kwenye sanaa kuna mambo mengi sana, na wewe ukataka kuingia kwenye sanaa. Ulivyoona vile ilikujengea picha gani kwa upande wako? Ukate tamaa kuendelea na sanaa ufanye kitu kingine tu, au uendelee na sanaa ufanye vile vitu ambavyo wanafanya na wengine?
Kusema kweli mimi niliona kwanza kutoboa ni rahisi. Yani hilo jambo niliona kama kutoboa ni rahisi sana. Na nikasema niendelee tu kama wengine walivyotoboa. Lakini kwa hiyo yani sitaweza, yani kitendo cha kulala na mamangu hapana. Yani sitaweza. Kuna watu wana roho yani za roho mbaya sana. Yani hawatambui kabisa kama kuna Mungu. Hawajui. Yani hawajui. Hawajui kabisa kama kuna Mungu. Yani Mungu wao wanamwamini ni mmoja na ambaye bado anaishi. Yani wasanii wengi sana.
Okay, mfano tumeambiwa kabisa kwamba mfano una kipaji cha kuigiza, mfano una talent ya kuigiza, na sasa hivi na huyo shehe ambao unakaa naye anakusaidia kufanya hiyo kazi, kutimiza ndoto yako, usiende sehemu ya pili, usiende kwa njia ya mashetani huko au ya ushirikina tuseme. Anakusaidia kwa namna hiyo moja. Mafanikio yako unaonaje? Ukitumia tu nguvu ya kawaida tu ya Mwenyezi Mungu na kipaji alichokupa Mungu.
Kusema kweli mafanikio yangu nayaona yani sijawahi kuanza kushuti kwa sababu sikuwahi kushuti yani kokote pale. Lakini nilivyokuja hapa shehe akinitoa akinipeleka sehemu fulani, yani nikishutiwa tu hivi nini, yani najisikia furaha sana na watu wanasema yes. Yani kuna watu wanasema kweli wewe una kipaji. Una kipaji sana. Lakini wengi wao ndio hivyo, unaenda nao wengi wanafunga kazi kabatini. Yani unafanya nao kazi lakini hutokaa ujione. Yani hutokaa hauonekani kabisa kwenye hiyo kazi.
Yaani huonekani kabisa kwenye hiyo kazi.
Yani anaweza kaja tu dogo, pita, fanya hivi, hebu ongea, hivi, wewe utakuwa hivi, anakupa husika unafanya lakini hutokaa ujione.
Unafikiria mara mbili mbili, tatizo ni nini? Au nirudi tena kule kwenye Freemason?
Yani mimi nafikiri tatizo ni moja.
Watu wanataka kwanza wakuone wewe ndio wakubebe. Yaani wewe umefanya kitu gani? Ina maana yani waonekane kwamba umefanya kazi yako wewe kama wewe, umeita wasanii, umefanya kazi, imeenda Azam au imeenda wapi, afu baadaye ndio wao waseme kumbe huyu akikaa kwenye sehemu fulani ndio anafaa, akikaa huku ndio anapendeza. Wengi sana, ndio maana unaona wasanii wengi wamefanya, unakuta wamefanya, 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 lakini movie moja tu ndio inamfanya ajulikane zaidi. Nahisi ni kwa ajili ya mtu ukiwa una shoot kama hivi bado hawakutambui yani.
Okay, mfano labda turudi hapo kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Elimu ni kidato cha pili uliishia. Changamoto za hapa za pale, part 1 ulituambia ukaishia elimu kidato cha pili. Lakini kipaji kinaweza kukufanya ujenge maisha na akawa mtu mkubwa sana. Ni kipaji cha aina gani? Kwenye kuigiza kuna mambo mengi, kuna karakta nyingi. Yaani ni maigizo ya aina gani ambayo huwa unaweza unasema kweli mimi ni mfano, nina cover nafasi fulani inakuwa ni vizuri.
Mimi kusema kweli napenda comedy sana. Yaani comedy naipenda sana. Serious nafanya lakini sio sana. Yaani comedy napenda sana. Yaani najisikia raha sana kufanya comedy. Yaani na hata mtu wa pembeni naamini ukiwa unaniona, yaani lazima useme kweli huyu ni comedy.
Naona umezungumzia comedy unatabasamu. Mfano bwana, naona unatabasamu ulipogusia swala la comedy.
Yaani natabasamu kwa sababu ni yani naona ni yani nasikia raha sana mtu akinizungumzia katika talent yangu yani. Najisikia raha sana yani. Kwa sababu mi naamini hata wewe ukiniona bana perform pale utanipenda. Yani napenda sana comedy.
Unahisi kuna baadhi ya makomedi kweli wanatumia nguvu za giza?
Mimi kwenye upande wa comedy kwa kweli siwezi kuhisi hivyo kwa sababu wana comedy, yani kila kitu comedy ni wewe unavyojiweka. Yani comedy ni wewe unavyojiweka. Alafu comedy zinapendwa sana. Ndio maana unaona napendaga kumfuatilia huyu, kuna msanii fulani wa comedy anaongea kipemba pemba hivi. Napendaga kumfuatilia. Yani comedy the way unavyoongea maneno, ukiongea ili umetoa ili umeweka hivi, mwili wako unavyonyumbulika, yani ndio watu wanavyokupenda. Alafu Tanzania yetu inapenda sana comedy kuliko hata serious. Zaidi ya kwenye matamthilia labda serious, lakini kwenye movies za kawaida ukitaka kuuza, yani kwenye comedy.
Okay, unaweza ukatuonyesha mfano kidogo. Kama jina lako lilivyokuwa mfano, basi tupe mfano wa hiyo comedy ambayo wewe upo nayo. Naona umeshasahau vitu vya nyuma vyote, tumerudi kwenye furaha. Ulikuwa unalia sana. Ukikumbuka mama unalia sana mfano. Lakini comedy inakufanya huwe happy ina maana.
Kwanza naweza nikaiga sauti ya vile Mama Ndege.
Mama?
Mama Ndege katika Ubongo Kidi.
Mama ndege ndio.
Napendaga sana kuwafuatilia wale katika Ubongo Kidi, wale katuni vya watoto. Hebu nikuigie kidogo.
Hebu tupe mfano.
Jamani, unaweza kusema hisabati, mmeelewa eh? Tufuatilie katika Ubongo Kidi katika TBC1. Watoto mnaongea nini? Ndo, yani napenda sana kumfuatilia yule, na pia kuna watu baadhi yani wanakuwemo mule, yani napenda sana kuwafuatilia yani.
Haya, comedy yako ambayo wewe unayo ndani yako unasema kweli mimi nikifanya hivi mtu atacheka. Achana na kufuatilia labda mtu. Tunataka tufurahi, maana umetuhuzunisha sana. Tufurahishe kidogo.
Komedi yangu kusema kweli, niwe na mtu hivi naweza nika perform naye dakika chache, ama pia huwa napendaga sana kuongea labda kama mzee fulani, yani kuiga kama sauti ya kizee. Kiwaga hivi kwa sababu nakuwaga na mavazi yangu, Nakuwaga nimevaa msuli nini, kwaga naongea. Mimi ni mzee walikaidi. Sasa wewe unantania. Ushawahi kuona wapi eti ndege kapanda mlima? Na nakwambiaje, shuzi limepata mjambaji. Mimi nitamaliza kila kitu. Ni hivyo.
Haya bwana, mfano nahisi naona kabisa talent yako ukiifanyia vizuri na shehe huyo akakusimamia vizuri, basi huenda ukafika mbali sana.
Kabisa. Hata nitamwambia, maana mwenyewe anafurahi sana. Yaani kama hivi apendagi nitoke mwenyewe bila yeye, lakini amepata dharura, ameniambia wewe nenda tu, mimi nitabaini na wewe ukirudi. Na ndio maana hata naogopa kutembea tembea hivi kwa miguu, waga nachukua bodaboda. Kwa kweli ananisaidia sana, ananitumia hela ya bodaboda, mimi napanda, naondoka, narudi. Lakini kama hivi nyie, nimeshukuru sana mmenidhamini toka siku ya kwanza nakuja, gharama nyingi zinakuwa juu yenu. Nashukuru sana yani kwa hilo.
Tuko pamoja.
Hamna shida, nashukuru sana.
Okay, unawaambia nini sasa Watanzania au watu jamii kiujumla? Kuna vijana wengi ambao wanatamani pia kufanikiwa kwa haraka sana na kutumia njia ambazo hazifai.
Mimi kwanza naomba niwaambie, jikubali wewe mwenyewe, alafu watu watakuja kukukubali. Mimi nakumbuka wakati niko kijijini nafanya fanya sanaa, kuna mzee mmoja alipita akaniambia, wewe unajua kuigiza? Nikamwambia yeye. Akasema mimi nawatoa wasanii wengi wakubwa. Nikamwambia basi mimi najua sana kuigiza. Akaniambia hebu igiza tuone. Nikaigiza, akaniangalia, akaniambia dogo, hebu tafuta kazi ya kuuza mkaa ufanye, lakini sanaa hauko na sanaa, yani unaiga, achana na sanaa kabisa, itakupoteza. Kiukweli yani kuna vitu vinakwaza, vinaumiza. Yani sidhani kama ungeambiwa wewe ungejisikia vyema, alafu ndo unapambana kila siku unaonyesha huku watu wanakusifia huko vizuri, ila yeye anakwambia hivyo. Yani ukilala lazima uugulie kama umeng'oa jino yani. Nikapambana na nikaona sijalishi, nikaanza kupambana nini nini, na nashukuru Mungu kidogo niko na naonekana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, wewe ni wewe. Ukilichukua lako wewe ukaichanganya na la mtu huwezi kufanikiwa. Pambana. Pambana wewe kama wewe. Vijana wengi wanashawishika kutokana eti labda nikimfuata msanii mkubwa anaweza kanisaidia mimi. Kumbe ni uongo. Yaani msanii mkubwa hawezi kukusaidia wewe. Yaani hawezi kukubeba. Hawezi kabisa kukubeba kwa sababu anajua yeye yuko kwenye karakta fulani. Afu akikuangalia kama unataka kuingia kwenye karakta yake afu unamzidi. Asa anaona hapana. Yaani akusaidie wewe alafu baadaye uje kupambanishwa na yeye ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo wapambane na watafute vitu vyao wafanye. Na hata mimi mmoja wao ninapenda sana kusapoti kazi za watu. Yaani mtu akiniita tu hivi, bwana njoo kuna kuigiza, na kuja tu na shoot movie yake na kuondoka.
Haya bwana, huyu ni mfano na hii ilikuwa ni part 2, lakini tuna mengi ya kuongea kutokana na kuna mengi ambayo yamejificha nyuma yake. Mama yake ni mzima bado anavyosemekana. Kwa hiyo ina maana lazima tujue huyo shehe kwa nini anasema mama ni mzima. Shehe inabidi tuje tuongee naye, tuzungumze.
Hamna shida, hana shida, nitakuja naye. Hana shida.
Haya, sawa. Hii ni part 2, ina maana itaendelea part 3 ambayo tujue mwisho wa mfano mama yake yuko wapi na upatikanaji wa mama yake yuko wapi. Mpaka leo hii kwa nini shehe sasa tangia mwambie mama mzima kuna njia tu za kufanya ili mama arudi. Sisi ni Foxe TV, tutakuwa pamoja na wewe mwanafamilia wa Foxe TV, na ambaye labda bado hujajiunga kwenye Foxe TV ni kusubscribe hapo chini na kuweka notification on ili upate habari zote na update kwa haraka na kwa wepesi, na matukio mengi hapo hapo chini Foxe TV, nadhani mtayaona ni mengi na mazuri na exclusive nyingi sana ziko hapa. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi Josia wa Foxe TV na nyuma kamera ni Lega ni Mwisho. Kwa unaweza ukatufollow kwenye mitandao ya Instagram kama Aledi Josia, Foxe TV Tanzania Instagram tunapatikana. Na mfano hivi unatumia kweli mfano mitandao ya kijamii?
Natumia. Natumia kuna YouTube huwaga naiendesha endesha.
Ushafungua na YouTube?
Nimefunguliwa YouTube ila bado naendesha tu, najirekodia tu hivi na simu natupia YouTube. Inaitwa Mfano Talent. Yani mfano alafu nikaweka talent kama ni kipaji. Kwa hiyo Mfano Talent.
Haya bwana, na huyo pia ni mfano, na tutaendelea kupata part 3 tujue mama yake ilikuwaje na mama yake anapatikana vipi. Thanks, one love.